Simba siku ya leo. Simba tunaikabidhi mikononi mwako. Siku ya leo tukapate ushindi. Mungu uliumba mbingu na nchi, ibariki Simba siku ya leo na watoto waseme amen. Leo kwa ujumla tunategemea ushindi wa goli mbili. Ushindi wa goli mbili mpaka tatu. Leo ni siku ambayo si ya kinyonge tena. Taarifa kwa watu. Leo hatutakubali kudhulumiwa. Nasema hivi, kama Yanga watufunge kwa uwezo, wasitufunge kwa mauzauza. Leo tunachohitaji ni ushindi ambao utakuwa hauna rabsha. Ushindi wa leo tunataka ushindi ambao utakuwa hauna rabsha yote. Kwa hiyo siku ya leo wana Simba kote walipo, tuende kuiombea timu yetu tuweze kupata ushindi. Maana leo tunaondoka na vitu hivi, ubingwa pamoja na kuifunga Yanga Afrika. Sisi kwanza la kupigwa hilo hatuliweki. Tunawekea leo Simba kushinda. Tushinde and then tukienda Meja Isamuhyo tunaenda kumaliza game nyingine ya pili ambayo itakuwa ni dabi. Hii itatokana na jinsi matokeo ya leo yatakavyokuwa. Matokeo ya leo ndio yataakisi mechi ya Jumapili kwamba itakuwa vipi. Leo kama Simba atashinda au Yanga atashinda ndio itategemea mechi hiyo itakuwa vipi. Lakini ingependeza zaidi Simba ashinde siku ya leo ili mechi ya Jumapili iwe na mvuto zaidi.
Nikimkosa sana ni goli za nitakazo mkosa labda ni tatu au nne. Ila kunifunga ni swala ambalo haliwezekani bro. Na kwanza leo natarajia mchezo utakuwa mzuri kwa sababu wachezaji wote wapo, Pacome yupo kwenye fomu, Okello ndio yupo kwenye fomu, Dasli mwenyewe yupo kwenye fomu, na ukizingatia timu yetu ya Young Africans ndio timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi. Ukizingatia Dube ana goli 7, Pacome ana goli 7, Mudathir ana goli 7. Alafu ukiangalia hata kwenye upande wa assist Okello yupo vizuri. Kwa hiyo natumaini tutakuwa na game nzuri sana. Yaani tutakuwa na game nzuri sana. Kwa hiyo yani ushindi ni uhakika bro. Hata usiwe na wasiwasi kuhusu kushinda. Sisi tunashinda. Kwanza naipongeza serikali, imefanya jambo ambalo ni la heri sana kwa kuweka haya mashindano, yametumotivate kitu fulani ambacho ni kitu cha msingi sana, ni kitu ambacho kimefanyika miaka ya zamani, lakini mpaka sasa hivi bado tunakienzi. Na nilikuwa naomba serikali yetu ingeendelea kufanya hivi hivi ili tuweze kudumisha muungano wetu brother. Mashabiki wa Simba wenyewe wajiandae tu kulia, yani hamna kingine. Yaani hamna kingine, wajiandae tu kulia.